Shekhe, nije moja kwa moja kwako kutokana na muda wenyewe jinsi naona kama unatuacha na mambo mengi ya kuweza kuzungumzia.
Naam.
Umezungumzia swala na nafasi ya sala katika Uislamu. Sasa nani ana ambaye kwake ina mlazimu wa swala?
Naam, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah thumma salatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Nani anawajibika kuswali? Hili ni swali muhimu sana. Kila yule ambaye ni mukallaf, amelazimishwa na sheria, huyu lazima anatakiwa kuswali. Na tunaposema mukallaf ni yule mtu ambaye akili zake ziko sawasawa, ziko timamu, bimaana ghairu majnun, si mwenda wazimu. Lakini pia ni baligh, amefikia baligh. Kwa hivyo lakini pia awe sasa hapo ndio inaingia sharti nyingine, awe ametoharika na hadathi kubwa na ndogo, asiwe na hadathi kubwa na ndogo.
Naam.
Hadathi kubwa ni ile inayomfanya mtu lazima aoge,
Naam.
Na hadathi ndogo ni ile ambayo haimlazimu mtu kuoga isipokuwa ni kuchukua udhu. Kwa hivyo huyu analazimika lazima aswali, na asiposwali basi afahamu kwamba anapata madhambi. Ni katika kuacha swala, ni katika madhambi makubwa kabisa. Naam.
Baada ya kuweza kumjua huyu ambaye anaswali na umetupa hukumu yake kwamba tayari huyu anapata madhambi, sina haja kukuuliza hukumu yake ni ipi, isipokuwa tu nini nijue sasa huyu ambaye amelazimishwa kuswali na akaweza kuitii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaweza kutekeleza swala, kuna faida gani katika maisha yake kuhusu hii swala, na hii swala yenyewe ina umuhimu gani sana na katika Uislamu na maisha ya huyu mswaliji?
Naam. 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 Alhamdulillah, ni swali muhimu kwamba swala ina faida gani na vile vile umuhimu wake. Swala, Sheikh Kanduru, ina umuhimu mkubwa sana, tofauti na mtu vile anavyofikiria.
Naam.
Mtu haswali anasubiri Ramadhani, la, swala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu alayhi al-abd yawm al-qiyama, swala ndiyo jambo la kwanza kuulizwa kwake mja siku ya Kiyama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haitaangaliwa hija, haitaangaliwa Ramadhani, haitaangaliwa isipokuwa swala kwanza. Kwa hivyo hii swala, fa in saluhat saluha
Sairul a'mal.
sairu amalihi, ikiwa swala imekuwa mzuri basi amali zake zingine zote zimekuwa nzuri. Lakini wa in fasada, ikiwa swala infasadat, imeharibika, basi fasada sairu amalihi, swala mambo yake mengine yote yatakuwa yameharibika.
Naam.
Kwa hivyo hii ndio umuhimu wa swala hapa. Afahamu kwamba Muislam katika matendo yake yote swala ndio itakuwa ya kwanza kuhesabiwa. Kwa hivyo anatakiwa ahifadhi swala. Swala, angalia, tofauti na amali nyingine, tofauti na ibada nyingine.
Naam.
Mfano funga.
Naam.
Allah tabaraka wa taala ametupa ruksa ikiwa mtu anaumwa au yuko safarini, kula, utakuja kulipa masiku mengine, lakini sio kwenye swala.
Naam.
Kwenye swala katika hali ya hofu, katika hali ya vita, unaambiwa swali, unaambiwa swali.
Naam. Inabidi aswali.
Swala katika hali ya amani, swali. Swala katika muda wa safari, swali. Kuna swala ya safari umepunguziwa.
Naam.
Swala katika muda wa maradhi, swali. Tofauti na funga, tofauti na hija. Pakiwa hakuna amani, unaambiwa hali ikitulia utakwenda kutoka hapo ulipo mpaka kwenda ewa.
Sehemu nyingine
Tofauti na swala. Swala uko mgonjwa, swali. Uko una safari, swali.
swali, upo vitani.
Huwezi kusimama, kaa. Umefanyiwa takhfifu. Kwa hivyo swala ni tofauti kabisa. Swala, ibada nyingine zimefaradhishwa hapa duniani, swala imefaradhishwa mbinguni.
Tukija umezungumzia kutokana na jinsi ibada zilivyo, ukatuambia hija, mfano wa saum, funga, kwamba mtu akiwa mgonjwa huyu anaruhusiwa aweze kufuturu ili asifunge, lakini tunaona baadaye hii funga inamlazimu huyu kuja kuilipa.
Naam, naam, naam,
Sasa kuna swala moja ambalo nimependa kuuliza, japo itakuwa limetoka nje lakini bado lipo ndani.
naam,
Tumeona katika funga mashekhe wametuambia mwanamke, mama zetu akiwa hapo katika ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewambia ya maumbile yao, hapa haruhusiwi kufunga, lakini anaruhusiwa baadaye, lazima alipe, analazimishwa lazima aje kuilipa.
naam, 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 naam.
Sasa je, katika ile swala zima la swala, ikiwa mgonjwa wakati anaumwa anaambiwa aswali, akiwa mtu vitani anaambiwa bado aweze endelee kuswali japokuwa anapigania kalima ya la ilaha illa Allah.
Mm.
Sasa je, huyu mama yangu ambaye yupo katika maumbile yake,
Mm. Mm. Mm.
sheria inamwambiaje muda ule kuhusiana na swala? Na je, akishatoka katika maumbile yake hii swala nayo anapaswa kulipa kama anavyolipa funga au ipo vipi?
Mm. Naam, alhamdulillah. Uislamu ni mwepesi mno. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema walipokuwa katika hali zao za kila mwezi, ilikuwa wao wanalazimishwa kulipa funga, lakini hawakuamrishwa kulipa swala. Hebu fikiria, chukulia mwanamke ambaye kawaida pengine labda siku 3 au siku 5 mathalan, sawa, yuko kwenye hali yake ile.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hebu fikiria ni vipindi vingapi vya mpita? 5. Sasa hebu 5 mara 3, vipindi 15.
15 na
Ukimwambia alipe ni mashaka. Kwa hivyo Uislamu umemkhafifishia asilipe, asiswali hizi ambazo zimempita, lakini funga hakuna mashaka.
asilipe.
Kwa hivyo atahesabu tu zile siku ambazo yeye amekuwa katika dharura, basi atakuja atazilipa hizo. Kwa hivyo ni kwamba mama anapokuwa mwanamke wa Kiislamu anapokuwa kwenye dharura ile, basi huyu yani halipi swala, bali atakuja kulipa funga.
Shukran sana kwa swali hilo. Bado nirudi katika umuhimu baada ya kutuambia kwamba matendo yetu hawezi kuangaliwa na kupitishwa kama swala itakuwa si bado haijawa mzuri swala zetu.
Naam.
Sasa kuna umuhimu gani mwingine au faida gani kwa huyu mswaliji ambao leo tunamwambia asisubiri Ramadhani kwa swala, akitoka hapa magharibi akaweza kutekeleza ibada ya swala? Kuna faida gani nyingine kwake huyu ambaye mtu anaswali?
Naam. Naam, wallahi katika swala kuna faida nyingi sana sana sana. Miongoni mwa hizo Allah tabaraka wa taala yaqul inna salata tanha anil fahshai wal munkar, yani swala ikiswaliwa vilivyo basi yenyewe inamzuia huyu mwenye kuswali na mambo ya machafu na mambo maovu, fahsha, vitendo vichafu, ziwe ni kauli chafu, iwe ni zina, vinaingia hapo alfahsha. Wal munkar. Munkar ni mtu kuacha jambo la wajib na kufanya jambo la haram. Kwa hivyo swala ile ikiswaliwa vilivyo basi inamzuia huyu. Hapo hatuja kwenda masala ya akhira, hapo ni hapa hapa duniani.
Hapa pa duniani. Naam.
Naam. Lakini pia swala ni kifutio cha madhambi na ni msamaha wa makosa baina sala wa sala, kati ya swala na swala. Kwa hivyo mtu ameswali ya dhuhuri, labda kutoka dhuhuri mpaka alasiri, hapa katikati ameteleza hapa, basi hii swala ya alasiri inafuta madhambi ya hapa katikati.
Naam.
Lakini wanachuoni wanatuambia adhunub as-saghair, yani madhambi madogo madogo. Madhambi, tunapozungumza madhambi madogo madogo ni yale makosa ambayo hayajaja kwa kemeo au hayana haddi.
Naam.
Manake madhambi ambayo yamekuja kwa makemeo, madhambi ambayo yamekuja kwa pengine yana adhabu maalum, hayo tunasema ni madhambi makubwa kama zina, wizi, kusengenya ni katika dhunub kabairi.
Na adhabu zake maalum. Swala haidondoshi kusengenya, sababu ndo maisha yetu.
Sababu kusengenya. Kusengenya, Allah tabaraka wa taala anasema fawailul, asema wailul likulli humazatin lumaza.
Naam.
Wailun Ni tamko ambalo linaonyesha kemeo, adhabu kali itawapata wale wenye kusengenya. Kwa hivyo haya ni katika madhambi makubwa. Kwa hivyo madhambi madogo madogo haya yanasamehewa tu kwa ajili ya swala.
Allah tunusuru. Nakubali usemi wako kwamba swala inakataza vitu hivyo, kwa sababu kuna kauli ambazo zipo katika mitaa yetu.
Naam.
Mtu yule ambaye anatekeleza ibada ya swala akija akifanya kitu kiovu, yani jambo ambalo silo zuri, huwa anasema sasa anakiswali nini? Lakini jambo ambalo nataka kuja kukuuliza sasa, watu wengine wanachukua hii kwamba ni kwao ni kinga ya kutokutekeleza ibada.
Naam.
Ukiuliza anasema bora ya mimi nisiswali kuliko mtu fulani anaswali afu anafanya mambo maovu. Unadhani kauli hii kwake huyu inamsaidia na kuwa hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Ama kwa hakika kauli hizo ni kauli tu za kujipa moyo kwamba bora mimi. Hii si sawa, anayeswali na asiyeswali. Huyu atakuwa ametekeleza dhima, ile dhima itakuwa imemuondoka. Sasa atakuwa samahani, atakuwa sasa na masala mengine, kwa nini umefanya hili? Sawa sawa. Ehe, lakini unaposema eti afadhali ya wewe ambaye kwamba huswali kuliko yule anayeswali, alafu la, hapana. Huyu anatakiwa afundishwe, anatakiwa aelimishwe kwamba sio sahihi wewe unayeswali na usiyeswali. Naam. Kwa hivyo huyu anayeswali anatakiwa jitahidi tu mpaka ile swala yake imkataze na maovu.
Sasa baada ya kuweza kuona faida za mtu ambaye anaswali, sasa tayari mtu ameshakuwa kwake ni wajibu kuswali, ni Muislamu, akili anazo na elimu imeshamfikia kwamba kwake swala ni lazima. Akawa ameamua tu kutokuswali kwa sababu moja au nyingine na hoja ambazo hazina msingi. Huyu hasara yake ni ipi hasa inayopatikana kwa mtu huyu?
Wallahi hasara ni kubwa sana. Shekhe wangu mtangazaji Bwana Kanduru, mtu asiyeswali hasara yake ni kubwa fi dunia wal akhirah, kwa sababu siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala anasema ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewafanya mkaingia katika huu moto wa saqar?
Wal
Na huu moto tunaambiwa ni moto maalum, kuna aina ya mioto. Kwa hivyo moto huu ni maalum kwa wale walioacha swala. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin, watasema kwamba sisi hatukuwa wenye kuswali. Kwa hivyo hii ni hasara kubwa sana, kule kuacha kuswali halafu mtu akajikuta yuko kwenye adhabu ya moto ni hatari kubwa. Lakini pia mtu ambaye atakuwa ameacha swala atakuwa siku ya Kiyama pamoja na Firaun wa Hamana wa Qarun wa Ubay bin Khalaf.
Allahu akbar.
Ikiwa mtu ameacha swala kwa sababu ya utawala, kwamba yeye ni kiongozi, basi afahamu yatamkuta kama yaliyomkuta Firaun laanatullahi alayhi. Ikiwa yeye ameacha swala kwa sababu tu ya kusuhubiana na mtu mwenye cheo, mtu mwenye wadhifa, manake Hamana alikuwa waziri wake Firaun, basi atamkuta kama yatakayomkuta Hamana. Ikiwa mtu ameacha swala kwa sababu ya mali, mali yanamshughulisha mpaka anaacha swala, basi afahamu yatamkuta kama atakayomkuta Karun. Manake Karun alikuwa na mali na alikuwa na hazina ya mali. Lakini mtu ikiwa ameacha swala au anaacha swala kwa sababu ya biashara, basi atamkuta kama yatakayomkuta Ubay bin Khalaf. Kwa hivyo hawa wote atakuwa nao siku ya Kiyama katika adhabu. Kwa hivyo Allah atukinge, atuongoze tuweze kuingia katika ibada hii ya swala. Kuacha swala ni hasara kubwa na tutakuja kujuta siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuongoze na tuache ule uvivu wa kuacha kuzembea na kuacha kuswali. Ni hatari kubwa sana kwa Muislamu kuacha swala.
Amin ya Rabbi, amin.
Naam.